Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana tena hapa hapa kupeana zile habari na updates zote ambazo zinaendelea kupick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. As we know kwamba dirisha la usajili limefungwa jana saa 6 usiku, jana ambayo ilikuwa ni siku tarehe 15 ndiyo dirisha la usajili la Tanzania limefungwa, lakini habari kubwa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Feisal alisajiliwa ndani ya Simba. Feitoto alisajiliwa Simba, lakini hakutambulishwa. Hakutambulishwa kwa maana wamefuata sheria tu za kutambulisha katika uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu, lakini kutambulishwa hadharani mbele ya Kadamnasla ndiyo kitu ambacho hawajafanya hivyo. Hawajamtambulisha Feitoto mbele ya Kadamnasi kwa maana wamefanya kama uficho. Kwa hiyo Feitoto anaweza akaonekana kwenye mechi ya kwanza, lakini mechi ya kwanza hapana, anaweza akaonekana kwenye mechi ya pili, kwa sababu mechi ya kwanza leo inachezwa leo kule Bukoba Kaitaba ambako Feitoto hajaenda. Kwa hiyo anaweza akaonekana kwenye mechi inayokuja, mechi inayofuata ndio Feitoto anaweza akaonekana. Hili ni dili ambalo Simba wamelipiga kimya kimya, wameenda kimya kimya, mwendo wa minyato, kwa sababu Simba hawa viongozi wa Simba wana akili sana, wana akili sana sana sana. Kabla tujaenda mbali, kabla sijakufahamisha kilichotokea mpaka wakashindwa kumtangaza, wakashindwa kumtambulisha na wakaamua kufanya siri ili aje aonekane kwenye mechi ya pili ambayo Simba atacheza ya ligi kuu ya NBC Premier League. Naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umewasha notification zako zote ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote na wakati wowote. E bwana, Simba Sports Club wamefanya usajili wa Feitoto kwa siri sana, wamefanya kwa siri sana, lakini hawajamtambulisha mbele ya hadhara kama mchezaji wao halisi. Walichokifanya ni kimya kimya, yani wamechinjia baharini. Kwa hiyo kuna watu wamechinjiwa baharini walichokifanya Simba Sports Club. Hii ni ishu ambayo imefanyika kwa akili sana, akili nyingi sana imetumika kufanya ambavyo wamefanya. So kama hawakukurupuka kama watani zao wa jadi Young Africans walivyokurupuka wakachukua mchezaji wakaenda kumtambulisha usiku, kitu ambacho ukitaka umsurprise, unajua kuna maisha, ukitaka umsurprise mtu chukua kitu ambacho kinampa faida, alafu wewe tulia, kama hakipo, kama hauko nacho, alafu mwisho wa siku atakuja yeye mwenyewe kukiona kwako. Ndiyo big surprise ambayo huwa inauma sana, sio ile surprise unachukua halafu unaenda kutangaza mbele ya hadhara nimechukua kitu fulani, unatamba. No, hiyo inaweza isiwe njia ya kumuumiza mtu. Kwa hiyo walichokifanya Simba Sports Club ni kama sehemu ya kulipiza kisasi, ni kama sehemu ya kulipiza kile ambacho wamekifanya watani zao wa jadi. Ikumbukwe kwamba jana Young Africans walitambulisha mchezaji wao ambaye ni wa mwisho, Stephane Aziz Ki, lakini baada ya kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama X factor wao, bado Engineer Hersi Said alisema kuna mmoja kwamba bado kuna mchezaji mmoja anarukaruka, ila naye watampata ambaye kwa kawaida watu wameelewa kwamba alimzungumzia Feitoto, lakini ukweli ni kwamba dili la Feitoto kwenda Young Africans ni gumu sana, yani ni gumu na haiwezekani kabisa, kwa sababu tayari Feitoto ashahamia upande wa pili. Na upande wa pili amehamia vipi? Amehamia kimya kimya. Simba Sports Club kiukweli, viongozi wamesukuma dili kimya kimya, yani kama ni kufukuza mwizi unafukuza mwizi kimya kimya, alafu mwizi anashtuka ushambamba. Ndio walichokifanya viongozi wa Simba. Ni noma sana, kila mtu amependa kile ambacho wamekifanya, lakini hizi taarifa ambazo nakupa mimi na kusanua ni taarifa ambazo pengine unaweza usiziamini, lakini ukweli tusubiri hiyo mechi ya pili ambayo Simba atacheza, ndiyo mechi ambayo itaamua kumuonesha kweli Feitoto kama ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ndiyo mechi ambayo ataonekana na pengine anaweza akaanza katika kikosi cha kwanza ambacho kitacheza mechi hiyo ya Pili. Kwa mechi ya leo siwezi nikakudanganya kwamba atakuwepo kwa sababu hajasafiri kuelekea kule mkoani Kagera ambako Simba atakipiga dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar kule Bukoba mkoani Kagera. Kwa hiyo taarifa kubwa ambayo nimekusanua ni hiyo. Mimi nimepata taarifa na mimi ni nani nikae na taarifa, kwa sababu natakiwa nikupe taarifa kwa sababu wewe unataka taarifa na mimi nimekuletea taarifa. So baki hapa hapa usiende mbali, na ili ubaki hapa make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea na kupata habari zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.